Welcome to The Exit. Mimi ni Philemon, jina mtaa naitwa Phil.
Kwa sababu unapeana jina mtaa ama ami pia nianze na jina mtaa. Ami naitwa Dundi ama James. Ya mtaa tu ni Dundi. Sidhani kana kuwa na nickname.
Naitwa Torres, lakini sasa hivi Omondi pia. Leo tuko hapa na chali yetu fulani. Na atajiintroduce.
Safi, mimi naitwa Timothy Umeme, lakini jina yangu ya kiwanja sasa ni Coach Umeme. Briefly, Umeme ni former player. I'm a former player. Nimecheza various clubs, nimecheza pia nje ya nchi, nashukuru. Ball nikiweza sema ball ndio kwa life yangu. Hiyo siwezi ficha. Because mahali tumelelewa haikuwa rahisi. Because mzazi akisikia tu gunshot on the other side, wazazi wote wanatoka nje. Mchana, usiku, kila mzazi anataka kuangalia ni mtoto wa nani. Ni mtoto wangu, ni mtoto wa mtu fulani. So ikishafika hapo si mtoto wangu, enda nitafutie mtoto wangu lete kwa nyumba. So ball ilifanya nikakuwa busy. Unaona? Nikirudi kwa nyumba nimechoka, sina time ya kwenda kugondi, sijui nini, nakaa pale kando ya mzazi ama mother.
Nataka tuongelee na development yetu ya game na zile pros na cons. Nini tuna do right, nini hatu do right na tunaweza ifanyaje ikuwe better. Especially wewe Umeme, because sasa wewe uko kwa hiyo field kama coach.
Yeah.
Nini una feel tuna do right na nini una feel okay bado tuko nyuma kiasi, lakini tunaweza improve na zile pia tunafaa kuachilia, because unajua pia with time kuna vitu lazima tuachilie.
Nashukuru kwanza wazazi wangu because niko hapa kwa sababu ya wazazi pia. Hiyo kusikia wazazi. Hii ni kitu ya kwanza, aspect kwanza vijana wengi wa mtaani sasa wanapotea. Because most of the players tuko kwa mtaa hawasikizi wazazi. Wanatumwa Gikomba kwenda kusiaga mahindi, unajua wale mbizi wako mtaani watacheka. But I think kuna nilikuwa na jam, unajua, because natumwa nikasiage mahindi Gikomba na mabezi yangu waliza ball pale mtaani. Then hapo hapo ndo napita nayo mahindi hivi. Najaribu kujifunika hivi lakini ushaonekana. Unaona? Lakini sikujua buda na mother maybe walikuwa shona mbele, mimi sikuona mbele. Naenda Gikomba nikilia na nimechotewa mbao ya mahindi. Wewe sijaka lakini mbao ni yako ya mahindi. Sasa inabidi nikirudi na rudi na ile njia nyingine ni highway. Lakini but still huko kidogo chini bado na mtu bado na mzee anataka Gikomba.
Na wote nikawa nakujua. Na nakungoja pia strategy.
But you see, at the end of the day ilinisaidia. Ilinisaidia sana. So kitu cha kwanza ni very important to respect your parents. Wasikize tu. Saa zingine unaona kama wanakuwastia time, but kuna kitu iko mbele washaona, wewe hujaona. Then ya pili, I was a very disciplined player. I was a very don't tulikuwa tuligrow mtaani ndio tutabishana na mtu tuta fight, but at the end of the day nikijiangalia mimi naona mimi niko disciplined. Nili fight maybe kwa sababu ya reason fulani. But nikijiangalia on the other side, I'm a disciplined player. Ni kitu niligrow mtaani nikaitwa fala because I was not skillful kama wale wachezaji wengine. They were so much skillful kunishinda, but niliwashinda upande ya character. So then nilikuwa na nikigrow mtaani nilikuwa pia na role models. So yeah, my mom and dad walikuwa my role models. Nilikuwa na watu wa ball kina Neto. Nilikuwa na Joseph Ambuka alikuwa Tusker. The late Soldier, unajua alikuwa Oserian. Watu nilikuwa na admire kama role model.
Off the pitch.
Unajua lazima niangalie character yake. Because wengi pia hawakukuwa poa. Unajua narudi home nauliza father, mbona nani akirudi nini Nairobi season imeisha miraa mademu.
Hiyo generation
So nilikuwa nachagua, inabidi unachagua huyo yuko poa hii side. Hii side normal. So the more I grew up mtaani, nilikuwa pia mimi nasema nataka kuwa role model kama mtu fulani. Because kulikuwa na watu nyuma yangu walikuwa na kama. Na kuna watu walikuwa na wanataka kusema Umeme. Nilikuwa nakimbia. Nilikuwa kukimbia nini nilikuwa nakimbia.
hiyo time naye ball ilikuwa mbio.
Unaona mbio ilikuwa si kama saa hii boli na gongo. Nilikuwa nakimbia by the way.
Kitu ya kwanza ni hewa.
Ilikuwa lazima uwe na pumzi. Unaona? The other thing ikiongelea pia, unaona hii generation ya sasa it's very unfortunate. Mchezaji akisha train asubuhi yake imetosha. Sisi tulikuwa narauka naenda Road City Park peke yako, unaenda Road City Park 6 bana.
Kuna extra.
Look at now. KPL, hata KPL mchezaji akisha train KPL yeye yake imetosha.
Maisha kwa ile star.
Ni star, unaona?
Na nimerealize hiyo kitu unasema.
So yeah. Yes.
Sasa ukiangalia most players cheza game moja mbili tatu injury.
Injury.
Your body haiko ready. Coach naye anataka umpe 100%.
Yes, true.
Whether ucheze 45 minutes, 1 hour, wewe lazima utapeana 100.
Yeah.
So hiyo ina remind kuna vitu zile sahii watu hawana extra.
Yeah. Tunafaa tuzirudishe.
Hawana extra.
The other thing is nilikuwa nimeona boli ya sahii mtaani pia tuko na vijana wazuri.
Ray kuna mtu anadima, kuna watu unajua.
Yeah.
But hao watu hiyo kuna shida sasa. Mimi niko na vijana na coach. Nipeleke KCB. Coach nipeleke Sofapaka.
Yeah.
Mimi nilijitoa mtaani several times.
Wako na rush.
Naenda Mathare na chujwa. Mimi narudi tu mtaani. Wanarudi au huyu alikuwa Mathare amechujwa huyu.
Na ujue kitu jawasho hiyo trials ilikuwa na wase.
Yes, true.
Hey!
Watu ni wengi.
Mabuda.
Watu ni wengi.
What?
Na wanajua ball.
Buda watu wanapiga hii ndimu.
What?
Hata sitaki unikumbushe.
Ai, wacha na hiyo kitu bana.
Siku hizi hakuna trials.
Hakuna trials, there's nothing.
Nilienda trials KCB.
Yeah? Eh.
Nadhani tulikuwa kama 150.
Hiyo asubuhi. Ndio ujue hii industry.
Angalia mali umetoka wapi? Eh?
Na kila mtu ako sawa.
Eh.
Eh?
Na hiyo challenge unasema ulikuwa unajipeleka trials. Juu on my side nilikuwa na mimi ni myoung.
Yeah. Mhm.
Najitambua naona na think ndo the right time naweza enda nijijaribu.
Yeah.
But unafika pale unapata kaa veto anakuambia na huyu ataweza kweli, huyu ametoka shule.
Mhm.
We hiyo time ulikuwa na accept aje vitu kaa hizo?
Kitu ya kwanza, okay, nilikuwa ready for the challenge na criticism because utafika pale utapata hey, huyu Ray wa Kibra, huyu Ray anakuwa fit hicho na uko same position na Ray, but kuna vitu Ray ako nazo mimi sina, kuna vitu mimi niko nazo Ray hana.
Yeah.
So hizo ndo vitu aspect wachezaji wanafaa waangalie. Ray ako na qualities fulani yeye hana, lakini yeye ako na qualities fulani Ray hana. Unajua, so kila mtu ako na strong point and weakness. So nilifika Mathare, nienda KCB, nikaenda mpaka Tusker. Unajua, unajijua wewe ni kijana lakini ni ile tu uko na ile will leo mimi naweza.
Unatafuta.
Unafika pale unaonyesha ai buda hapa huwezi.
Manze mi
But unataka tu hiyo chance ya kuingia tu kwa uwanja wa nyota. Wewe unataka tu hiyo tu.
najua manze.
Wakupatie tu stage.
Hiyo stage, unaona?
Mi manze nilikuwa naitwa Torres lakini kuna kocha aliniambia sijui kupass ball. Sasa nashindwa
Noma.
Uende uanze fresh.
huko pale nimetoka wananiambia niko sawa.
Wewe ni Torres.
Lakini hapa hivi sijui kupass ball.
Noma.
Na sasa hivi unasema kijana hata wasai unajua watu waendi lap.
Nilikuwa tu narudi home.
Yeah.
Ah, siku hizi hakuna lab.
Anakuja venye umesema mchezaji wako anakuja, Coach Umeme bana, mimi nataka kwenda KCB ama Tusker.
Yeah.
Unamtuma huko, juu ushapiga simu, niaje kuna kijana anatuma hapa.
Anakuja ya.
Unajua wase wakienda pale aambiwe tu wewe huja make it ama na nidukua kwa vitu zingine. Sasa yeye amefunga.
Ameacha ball.
Asha jamu.
Wewe unaona umesema umeenda ngapi? Hiyo moja hiyo.
Ai, unaenda unarudi.
Ah, hiyo sasa yeye aendi.
Unaenda unarudi.
Ameretire.
Ah, yeye ameretire.
Ai, noma.
Wengi wana retire.
Noma.
Na tutachangeaje hiyo kitu?
So vijana I think lazima kuwe na ile tuko na vijana mtaani wamezoea kuwa comfort zone. Kukaa tu mtaani. Unaona, mimi nilikuwa na watu wananipush. Nilikuwa tu watu zioni wananipush. Nilianza kutoka mtaani at a very young age. Yaani naenda Naivasha, nilienda mpaka Oserian. Ni acha Oserian, nilienda Sha Agency. Karuturi Shai, ikiitwa Sha Agency.
Shakaruturi.
Sijui mtu Naivasha, mimi mambo yale Naivasha, kuna coach huko amesema akikuona sawa.
Wa
Mazee anafika huko mzee unapata watu so mbili.
Old Trafford.
wa na ujue kila mtu ametoka akiambia huyu coach atakusaidia.
Mtu ametoka Mumias. Oh jamaa, huko sasa niambia wewe ni aje, wewe jifanye unijui. Mimi nikajua nimewahi. Ndio wacha game ianze. Ah, na hiyo kiasi ilikuwa inaitwa Old Trafford.
Old Trafford ni kubwa.
Ah, mzee wachana na hiyo kitu. Wewe tuko chini aje, mimi nisaidie na pia nirudi mtaa. Day one.
Ulikubali. Unafaa kukaa hapo wiki moja.
Lakini
Kocha ameniambia unaenda wapi? Mimi ndio nimeambia kina nani wa kuletea hapa. So I had to stay there for one week.
manze.
Sina buda, sina sister, sina mother. Niko alone, niko solo, nipotoka room.
Wa.
No, unaona? So akaniambia ni aje sasa hii mastriker ni wengi. Unaona? Sasa nataka urudi mtaani utrain. Sasa mimi niko nikirudi mtaani tena watu watanicheka. Juu kila mahali naenda nakatwa.
Manze.
Kumbe ndo nikakuja kurealize si kukatwa tunakatwa ati mimi sijui ball. Ni time yangu haijafika.
Haijafika.
My time is not yet right.
Umepewa uji prepare vizuri.
Ni ile tu hizo nikakuja kurealize kumbe hizi trials zinaenda ni experience na games. Because nilikuwa nikirudi mtaani unapata watu wananiambia, "Oh, mtu hii anza ball up past his age." Because nilikuwa ninapata na watu wananirarua bwana. Sasa ukirudi mtaani pia unajua umeharden up.
Hawana time yako.
Yeah.
So zilikuwa zinanisaidia sana. So vijana kama saa hii kijana anaweza tu aseme niaje, mimi nataka kwenda mahali fulani. Si lazima coach Umeme akupeleke. Mi what I will do is coach Ray niaje, niko na kijana mmoja striker, wewe muangalie, sio tu ni umsign, muangalie.
Yeah.
Wewe angalia kawaida.
Yeah.
Msaidie.
But vijana wa sasa wanataka coach Umeme amenileta ni sign. Utaletwaje usainiwe?
Nataka contract.
So lazima kocha akuone kwanza.
I think kitu
Yeah, kweli.
Yes.
wana lack mara nyingi nadhani wana lack ile resilience.
Yeah.
Hawana hiyo resilience juu most of the times wanapata vitu at their disposal.
Yeah.
Yeah.
Kama ni scouting saizi iko tu na iko available.
Yeah.
Yeah.
Kitambo hakukuwa na hiyo ati iko vizuri.
Hakuwa na scouting, hakuwa na hiyo. Yeah.
Niko na mtu hapo, wacha nikuletee huyu mchezaji.
Yeah.
Kabisa.
Kitambo hakukuwa na hizo aspects.
Kabisa.
Sasa saizi wana feel hizi vitu ziko karibu mpaka au wakakuwa walezi.
Wachezaji wanatend kuwa very lazy sana. Juu wanajua okay, mimi nikijituma tu kidogo huyu jamaa atanipeleka. Alafu sasa kuna availability ya social media. Imake even worse.
Yeah.
Because unasifika kwa ground ya chenga funga.
Kweli, it's true.
So unakuwa an instant
Alafu una hold sasa.
Yeah, it's true.
star. Unaona? So inatoa ile aspect ya resilience, usha make na hujatoka. So unaona kitambo ilikuwa ni lazima utoke kwa hiyo kijiji yenu. Si tuko area, lazima utoke hii mtaa ndio wasee wajue okay nani yako.
Yeah.
Uko fiti.
You only test yourself against the best. Unaona, huwezi cheza game ya plot
Msemo uko sawa.
useme uko sawa because labda plot yenyewe ndio ina wasee
It's true.
Mimi na feel hiyo time kulikuwa na lot of competition.
It's true. Sana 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 sana.
Unajua Phil, sisi tumegrow kucheza na wase wa bigi.
Sana bwana. Hey.
Manze unapata huyu mzee anakuwa rambana kuraf inakubuild. Watu wa saa hii wanatoka high school KPL.
KPL.
KPL. I think
Hajapitia venye manze, hajapitia hardship.
na akikatwa, that is where akikatwa na timu moja,
Yeah. Anakuwa demoralized.
development yake iko stunted, imeiachia hapo.
Sema ameanguka.
Anakuja mtaani anatulia sasa amejam.
Anaandika text refu, anaweka kwa Facebook, ameacha ball.
No, it's true.
Timu moja tu. Na hata si timu ya kukata imekuambia labda enda loan.
Yeah.
It's true.
Pia mimi na feel pia,
Because hakuna chance yako.
Yeah.
Kocha anakuona ndio, lakini hauko kwa plan zake hii season.
Yeah.
Rather than uko akitaka kusaidia, rather than akuweke hapa na utacheza, you'd rather take you somewhere else.
Yeah. Yeah.
You develop kidogo, then ukirudi labda utamsaidia.
Alafu ndio utakam. Yeah.
lakini pia makocha wana play role. Umeme sijui coach mgani alikuwa mzee wako ukigrow, because kila mzee anakuwa na coach.
Yeah.
Tumekuwa na makocha wengi, Gloria anasema. Kulikuwa na Sale. Nimekuwa na opportunity moja kupatana na Sale kwa career yangu ya ball. Kumekuwa na coach Dino, alikuwa coach Tusker. Nilikuwa na expect because mimi nchaliwaziwa, Dino nchaliwaziwa, nikienda Tusker atanisign. Alikuwa anajua ile potential niko nayo. But unfortunately Gloria anasema makocha wa play part kwa vijana kwa chaboli because nikikam Dino ananikulia vako trials. Unaona? Na mimi ni mchezaji mzuri.
Huyu ni mtu wangu.
So na expect Dino because yeye ni Chaliwaziwa, na expect aniongeleshe na anipatie morale. Saa zingine it's not a matter of unanisign nicheze, ni sign ni grow na hiyo team. Hautacheza game zote, but msign tu kijana, just sign him, a improve upande ya training, ball yake pia improve.
Yeah.
Exactly.
Then umtoe kwa ile aspect ya mtaani.
Mtaa.
So now amekuja mpata na vijana kutoka different mtaa, akili yake ina grow. Now here is where professionalism inaingia. Akirudi hata mtaani hakuna game ile timu ya Premier amesainiwa, akirudi hata mtaani watu wanaona difference because now he's a pro, ana think professionally.
Yeah.
A full professional.
But akikatwa arudi mtaani anakuja kudemoralize wale vijana wengine. Ile Tusker huwezi, hizo timu za Premier za udu.
Yeah. Ni kweli.
Hao vijana wengine wakishasikia hiyo, mzee, story imeishia hapo.
Full motivation.
Story imeishia hapo.
Sasa hivi unajua pia kuna hii stuff, I think hao maplayers wa young, naweza sema hivyo, wame engage into that.
Yeah.
Kuna wale maplayers wamekuwa tu ni watona.
Yeah.
Yeye ni tona tu ndo atacheza. Kitu atona anakuja na wasumbua na shida. Na huyu mchezaji mbona siende timu inacheza league?
Nikikurudisha kidogo kwa nini kwa mambo ya social media. Tuko kwa various platforms za Facebook. Unaona mtu yeye anasifiwa, sio Githurai, sio wapi wapi. Si mbaya, it's good. But kuna coach nilimwambia sometimes the kid is very good for that tournament but he's not ready for the national team.
Yes.
He's not ready for KPL. Ati huyu muona wana post sana ati huyu ametosha NSL.
100%.
He's not ready. Ni mzuri mtaani but akichukuliwa peleke NSL he disappears.
Fast track development.
Because yeah, he's not ready for KPL. He's not ready. KPL is another stage.
Ni stage.
Yeah.
Sisi boli ya mtaani.
Normally, mi waambia wasee game hii ball yetu wasee huchukulia vi light sana.
Yes sir.
Lakini mi waambia unaona venye unachukulia huyu msanii, venye unasema huyo chali wako ngoma zake ni noma. Vile tu unachukulia huyu msanii is exactly way unafaa kuchukulia mchezaji because all a player needs is a stage to perform.
Yeah. It's true.
Unahitaji tu hiyo stage upande, alafu ujiexpress, uambie wasee okay, mimi ndio huyu na hii ndio kitu niko nayo.
Yeah. Yeah, yes.
So now hizi stages ni tofauti. Vile utaniperformia mtaa si vile
Yeah.
Yes.
utaperform nationally, si vile utaperform internationally.
Ndio. It's true.
So you have to be ready, you have to prepare yourself to be ready for this next stage.
Yeah.
Na ukishafika hii next stage, tena ukuwe ready kuperform to the next stage so that usi fall short.
Next stage.
Most of players right now wana force, wanataka They're like they want to jump another stage.
Yeah.
There's a stage they want to jump to that was skyrocket.
Yeah.
The big question ni kwa nini hatutoi ma players waende pro wengi? Hata mimi nimesare ball, but mimi na feel ningecheza pro. Kwa nini? Because kuna issue somewhere.
Hapo kwa Ray, I think nakubaliana na Ray because there's a big problem here to check. Ray amesema vizuri earlier. Unatoka high school unaenda KPL.
KPL Street.
Mimi nimecheza league zote za Kenya ndio nikafika top flight.
Hata mimi.
Nilicheza Division 1, Division 2, Super 2, hiyo nilicheza zote ndio
Hey, wow.
Mpaka
nikafika KPL. Si kuruka stage. But watu mtu yeye ati amesikwa game za shule, so papake ishamuona.
Yeah. Yeah, asha sign.
Kariobangi ishamuona, amemchukua.
Yeah.
Huyu mtu ameruka stage hizi zote. Akifika pale vile umesema sasa hii, akifika pale ana fail.
Yeah.
Alafu
ana hit
Anarudi chini.
rock bottom.
manze, na inakuwa ngumu kuamka tena because hayuko motivated.
Unaona?
Hiyo love ya game imeishia hapo.
Yeah. Kabisa.
Because ukicheki list za national team countries zingine ni mapro, mapro, mapro.
Yeah, it's true.
Lakini Kenya tuko na pro, local, local, pro.
Local, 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 local pro.
Inafaa tuko na mapro. Sijui shida iko wapi. Maybe
Yeah.
I think kuna kitu ile ina lack.
si macoach pia hatuchapi job poa.
Unaona venye umesema mtu yeye anaweza toka high school na acheze Premier.
Yeah.
Ana jump eh.
Hiyo pia on another side pia iko sawa.
For an exceptional player.
Ukiangalia kama time year before kina Musotieno hao, tulikuwa unaona mchezaji ukisikia stories zao unasikia yeye alivaa high school akatoka hapo akaenda timu ya Premier.
Yeah. Ya juu.
But sasa kitu tuna lack, hatuna ile naweza sema watu wana manage au ma players. Juu ni sawa huu player ni myang ameenda Premier, but hakuna mtu ana manage. Juu ajijui do itaingia, huyo hujaambiwa bana utalipwa.
Yeah.
Starehe iko.
Sare iko na ball.
Huwezi niambia kwa bola hakuna starehe.
Ni same.
Juu mnaamua umeenda Kisumu na experience different environment.
Iko starehe iko. Yeah.
Yes.
Umeenda Mombasa nini na wewe ni myang. Niko sure hizi vitu zitakusumbua. But kama una mtu ule ako pale anakuongelesha, anakuambia buda, kufika Premier si hapo ndo mwisho, tunafaa kuingia Europe.
Yeah. Yeah, it's true. You have lazima
That's why unaona inakuwa difficult pia sisi kucheza ball tujitoe local based players tuingie sasa European ama top flight. Wewe unataka tu uive hapa peke yake. Na hiyo with the time unapata sasa hatuna ma players wale tunaweza produce to top flight.
So what do you think we should do? Because unaona ukiangalia hizo vitu zote zina lie hapa kwa development, because all of this zinafaa kuwa anticipated, zinaweza happen because kuna hiyo kushoot once, then labda ufike place fulani ustagnate, udrop, ama ushindwe tu kuperform kwa the bigger stage.
Yeah.
But ndo wewe uko na hii ability ya kuperform kwa hii bigger stage, you have to get a proper development. Hiyo ni na skill wise, mentally na physically kuwe ready, unapata?
Yes.
So I think kuna kitu tuna lack kwa development hapa. That's why kumove to an inch to that stage ya kukuwa proper professional inakuwa ngumu.
Kikuja hapo kwa development, nime kama nisema ni machabo niliacha ball mapema. Unajua ni
Mbaya, mbaya.
Kama Ray
cause yani ni ile tu yani juu nilienda majuu, nilikuwa UK kitu fulani.
Hata jamaa alitoroka mapema.
Kujitafutia tu ile. Nilifika huko niko na mazee tuko nyuma. Because nilikuwa various academies, nilikuwa naenda najichekia. Kitu unasema mambo ya ku develop mchezaji ndio afike professional. So hapa mtaani hizi mitaa zetu. So kuna kitu inaitwa mentorship program. Mimi nimekuwa kwa academy, naenda kuzunguka, naitwa ni coach mahali nisaidie. Unacheki ukiangalia structure zao ni funny. Watu wanakuja wana change, wana train, wanaenda home.
Yeah.
So hapa katikati hakuna
Patane kesho
life skills
mentorship program.
na follow up.
Hakuna mtu, hakuna good, hakuna follow up, hakuna coach anaongelesha ama after game. Kuna siku hizi kwa tizi kuna debrief. Coach anaongea sawa, ana explain ya tunaenda kufanya nini after hii passing tunaenda kufanya nini.
Kuna debrief, yes.
So kuna pa kuna mentorship programs. Hao watu hii lazima muongeleshe. You have to prepare them mentally, psychologically kwamba tunaenda game mahali fulani, tunaenda game nje ya Nairobi.
mentally
So hizi ndio vitu tunahitaji. So ndio yeye atake kuwa professional footballer, lazima pia umprepare psychologically mapema at that young age.
Ready.
Umwambie ni aje jamaa, as much as unataka kucheza ball, siku hizi kuza mtu hii, unataka kucheza ball wapi? Ati mimi nataka kucheza Barcelona. Why are they not mentioning Gor Mahia?
Manze
Why are they not mentioning AFC Leopards? Because something is wrong. Kitambo sisi kwa sema Gor Mahia, AFC mbili tu.
Tulikuwa tunaenda game za Gor manze.
Gor na AFC ama Tusker. But sasa hii is far is unfortunate.
Mbaya, mbaya.
Kaka Man City.
Mtu ashakuwa Man City. So that means something is wrong hapa
Actually,
Something is wrong.
because it's true.
Hapa kwa development.
to add on that, we coach mgani alikuimpact? Una feel manze kwa ball yako locally.
Locally.
Mwenye manze alikucoach na ukafeel msee.
Coach mtu aliniimpact sana kwa life yangu ya ball ni Gabriel Olang, former Kenya international defender. Gabriel Olang yeye siwezi kudanganya. Because yeye ndo alinitoa Nairobi akanipeleka Mombasa. Unaona? So Olang alini coach. Kwanza the funny thing is nilichukuliwa Kenya under 23. Alinitoa wapi? Alinitoa Ziwa. Kothbiro. Mimi naweza ball, kumbe kuna watu unajua siku hizi unaambia vijana cheza ball, you always jionea msio kwa fence.
You never know.
Ndio nani anaona?
Unaona?
You never
Because hiyo time nilikuwa naitwa Ruud van Nistelrooy. Yenyewe Ruud van Nistelrooy alikuwa anapiga mabao.
Mabao
know.
So
mbaya mbaya
Mbaya.
jina ilistick.
mbaya.
Unajua pia nilikuwa naitwa Van Nistelrooy. Yenyewe nilikuwa napiga mabao. So akashangaa, unaitwa nani? Ati aitwa Ruud van. Ai. Akiulizia hii side nyingine, akiulizia soja, anda soja anamwambia hapana, mpe tu umeme. Ai. Na wenyewe anakimbia. So hapo ndo Olanga akaniambia, mzee, wachana na Van Nistelrooy, tumie hii umeme. But ilikuwa hard sana niachane na Van Nistelrooy because hiyo ndio ilikuwa unajua nickname nilikuwa nishazoea kutumia.
Nickname.
Akaniambia niaje, unaenda Mombasa? Nikamwambia lazima niongee na budangu. So unaona mali nilirudi kwa wazazi. I have to go back.
Ile aspect ya kutransfer.
Nishamaliza chuo na I have to go back.
Yeah.
Akaniambia acha niongee na buda. Akisema yes, ni yes.
Sawa.
But the good thing nilikuwa na relationship kwa na wazazi. Buda akaniambia kuna Mombasa ni so tatu. That time ilikuwa 300 bob. Buda akaniambia mimi nilikuwa na so tano. Na hiyo ndio pesa nilipatiwa. So through discipline nililipa so tatu hapo Baska, sitaisahau. Coast bus. Nikalipa so nikabaki na so mbili ya kula mahindi kwa barabara.
Baro.
Bora ufike.
Na nikafika ni wewe fika Coast, aliniambia fika Coast. So that young age nianza kucheza NSL at a very young age. Hiyo time inaitwa Nationwide. Ikaenda pale ilikuwa ngumu.
Ilikuwa tough.
Game mbili.
I think it was
Hiyo ya game mbili.
Game mbili, yes, ndio.
best league kucheza man. Game mbili weekend.
Game mbili. Ikaenda noma.
Hiyo weekend yako imeisha.
Kwenda Mariakani ndani.
Mariakani, hii timu moja inaitwa Mabati Rollings. Fika nikalanda hapo nikamwambia siku hakuna simu ni Motorola mzee.
Mabati Rolls.
Sasa lazima uende kwa ile ndio nini hii simu ya nini hizi boots za
Oh,
Ile mabuth
kitambo hizo. Ilikuwa kitoka nini hiyo? Hizo M-Pesa hiyo tembo
kuna jina ilikuwa inaitwa.
najua.
unaweka unapata na tembo unaikoa ya 10 bob.
Una call.
Mnapigiwa.
Napiga naambia langu nimefika, naambia na kama. So akaniambia mimi nishakusaini. Aliniambia shani sign kwa sababu gani? Because alikuwa anajua qualities niko nazo.
Aliona.
Ananiambia hapo Costa kuna mastriker. Mimi nishakusaini wewe kuja hapo huko starehe, kuna pressure hapa. Akaniambia niaje, kanipeleka kwa kampuni akaniintroduce huyo nimemleta. I got signed there and there.
Hapo ndo sasa journey yako ilianzia.
Yani ilianza sasa professional football ilianza hapo.
Yeah, hapo uko pro.
Unaona sasa? Ukamwona aje nilipowa Kenya. Kenya kabla sita sasa hiyo ndo Kenya. Nachora bafu hapo. So life ilianzia hapo. So Lang alinishika mpaka the last minute. But then nilichezea Bandari. After hapo went to Bandari. Bandari bado ikiwa hiyo ni same, ikiwa jina nyingine fanya kwa jita sijui Coast sijui nini.
Coast United ama Congo ama Coasters.
Whatever walikuwa jita. Nikatoka hapo nikaenda Dubai Bank. Nikatoka Dubai Bank nikaenda Cook and Light. Ilikuwa ya Mombasa. Ilikuwa ni Muhindi ameinvest hizi mambo za kitchen na nini.
No, okay.
Unaona sasa jani mali inaingilia.
Yaani manuva
Wewe kutoka mtaa hizo Division 1 nini Nationwide Premier, lakini niliingilia Mombasa ndio nikarudi sasa
Kisonga.
Yeah, ukirudi home.
Nairobi sasa. So Olanga aliniinspire sana mpaka sasa hivi we still talk. Aliniinspire ndio yeye ndiye alinipatia opportunity za Kenya under 23. So ilikuwa tuende US, unfortunately kuko na story tu hapo, team ikavunjika after I think 4 months later. Yeah.
Hebu tupatie tu brief. Hiyo journey hiyo pale ulifika Bandari nini hadi sasa pale ulifika mwisho.
Okay, so brief hiyo journey
longevity. Yo,
Hiyo
okay, nilikaa Mabati Rollings for one year.
how long
Because Olanga alikuwa anataka, nilikuwa hiyo in fact hiyo first leg kuna teams zilikuwa zishanitaka.
Okay.
Because nikienda tu game Nairobi Kahawa Barracks kwanza walikuwa shani coach wa Kahawa alikuwa anataka umchali kuja nimchore job jeshi.
shawasumbua.
Lakini Olanga amepana mtu bado na mgroom. I was young. Na mgroom. Rudi Mombasa. Tukicheza friendly tuna Bandari, ai, kuna kijana mmoja Olanga anakimbia. Hiyo time soja anazia Coasters. Soja akamwambia huyu kijana mimi ndo ni sawa. Naje Olanga lete uchali huku. Nikasign. Because ya ability wale vijana wa Coast kesho watakukimbia na starehe. Mimi nimekuja biashara.
Yeah.
wewe mja busy.
Unaona gapo nini nini chapa inaingia nini unaishi peke yako.
Mja kazi.
Sasa responsibility yangu pia ilianza mapema kulipa bills.
Ushazoea.
Pay on rent, pay on bills ya stima zile kuja mapema. Tuma do home, tumia hata muda mtaani kapanchi mata ilianza mapema.
Kweli.
Unaona? So nikatoka hapo nikarudi mtaani. So 2 years, 3 years later, rudi mtaani, Shedu akanisign. This is another nini inatokea sasa kwa nini yangu kwa ball.
Timu gani sasa?
KCB. Sasa hapa kitu kingine inatokea.
KCB.
Kukuwa rejected. Umesainiwa then kocha anakukulia vako.
Uchezi.
Inakuwa tough.
Unaona sasa? Na wewe ni mchezaji mzuri, you want to play.
Hapo ndo sasa tunajua
Character.
Ni noma sasa character sasa na come in.
character na mentality.
Unaona mentality. Shedu hakuniacha kwa sababu mimi ni mbaya. Kulikuwa na wachezaji wazuri. But alikuwa ananiambia wewe kaa hapa wewe ni wangu bana. Ushaona alikuwa anapenda kusema manake nataka nikutumie sana.
Uko home.
Lakini unaona manake lakini siwezi KPL. Siwezi hivi. Manake niko tu bila zakatuma friendly. Unaona but niko KCB. So ndo niko na hakuna haja nikae hapa. Niliomba Shedu ruhusa. Ndio kochari, naona watu wana sign. Mimi niko hapa. Na sichezi. Wacha tu nirudi mtaani nipige mwaka mwingine mmoja. Akaniambia manake huwezi rudi timu ya mtaani manake. Manake nataka ucheze ball. Ndio Shedu akaambia akaongea na Nash na Ndoa. Nikaenda tena Sha Agency.
Masha.
Nikarudi tena Sha. 4 years later rudia Sha.
Safari.
Sasa nikaanza season nini moja first leg. Nash akaniambia rudi mtaani. Hapa imeleta shida ati watu wa Nairobi ni wengi. Nirudi mtaani ile klabu yangu ya mtaani. Another season moja. Posta Rangers wanakam calling. Tunataka striker. Wakikuja yeye pale ziwa kuna jamaa moja striker nini nini. Kuna bali sasa imagine za Premier nikarudi tena mpaka Division 1. Posta wameanzisha club, tulirudi Division 1, tukaenda unbeaten, Division unbeaten, tukaenda NSL unbeaten. So tulitu game moja na KRA, walituchapa game moja. But tulipanda Premier.
Ile ya kupanda gari.
Ya kupanda. Hiyo time City Stadium ikiwa manyasi.
Na
So nakumbuka niliingia second half, sitawaisahau, niko ni memories.
Ikiwa nyasi.
Nilikuwa za Mathare Youth. Timu moja noma mbaya sana.
Sana sana.
Mathare Youth nimeingia, nani ametolewa Pilipili, ya moja inaitwa Pilipili, I think ameacha ball sahi. Ta cross from the other side, City Stadium. Vile ililetwa, vile ilileta, yani ndio nilipiga touch ya kwanza. 209 touch ya kwanza.
Kipa ang'ang'ane naye.
Kwa uzi.
Yani mzee, yani tuli celebrate tumeenda Premier. Kenyatta akipiga simu stadium anaambia, ai Posta imechapa na mtu 1-0. Mathare imechapa. Mathare walibaki, sisi tukapanda Premier. So hapo ndo journey ikaanza. So 7 years later KPL, Posta Rangers, Posta Rangers, Posta Rangers. Niko na time imefika, I need to go out.
Now, reaction yako sasa ile Shedu sasa akuchezeshi.
Yeah.
Manze.
Akuchezeshi na watu wanasainiwa na anakuambia anataka kutumia. Nini ilikuwa ina run kwa mind yako?
So kwa mind yangu, sisi hapa nimekwambia nao character comes in. Nilikuwa nasikia kulikuwa na uchungu because hii ball utamu yake ni kucheza.
Exactly.
Siku tu track za KCB
Kweli.
Na allowance.
ama Gor Mahia ama whatever.
Kweli, kweli.
Hii kitu you have to play it. The more you play it, the more unakuwa mzuri.
You have to play it.
So nilikuwa tana Shedu tulikuwa tunaenda kama naye home. Si alikuwa ishi Kikali, mimi Ziwa. Tunapita tu Ziwa hapo, tunashuka, tunatembea. Anambia manake usijali tu ndaku. Lakini ilikuwa inaniuma sana. Nikirudi mtaani wewe hata uchezaji KCB. Lakini nikiangalia hivi naona yenyewe niko KCB, sichezaji lakini niko KCB. Huko mtaa.
Wapi?
Uko wapi?
So ili ni demoralize, but nilikuja nikasema hapana, nataka kutoka, nataka kucheza because kuna watu walikuwa wanasainiwa, I was better off than them. I was way better off than them. Ni ile tu mtu anaona wewe ni kijana mdogo. But you see vile nilikuwa nasema earlier, you need to be given a platform.
Exactly.
Juu nilikuwa nasema siku ile tunapoa game. Kuna siku nilienda game na kina marehemu Sachi. Tulienda game Chema ile. Hiyo time unaweza game, unaweza chema unaingia Nzoia. But sasa hiyo unaweza game moja analala.
Na
Sasa kuna a lot of luxury.
hizo teams ni noma.
Unajua? Bwana. Na Chema ilikuwa ilikuwa ni yani slaughterhouse, yani slaughter, na unaambiwa kwa gate.
Unapiga tu wako na
It is unakula tatu.
Hapa ni kubaya.
Unakula tatu.
Lakini kuna kitu amesema, ball ni kucheza.
Yeah.
Hata mimi nikisign City Stars nilikaa nje 6 months.
Ni kucheza. Unakaa nje.
Mrembo ananiuliza, kwani hatukuji kukuwatch?
Bana we.
Bro, hatukam study kukuwatch.
Bana we, noma.
Nashindwa watakujaje na mimi pia na watch.
Nilisign KCB nikiwa form 2 ba. So you can imagine.
That is
Unaona, it's a long journey. It's more than iko ni more than 15 years.
fine. Hiyo ni time poa.
Unaona? Kwa ball tu, yuko kwa ball. But you see hapo ndio niko kwa ball. Nikitoka chuo nikirudi mtaani, unasikia Rea amepigwa mchuma. Ati nini hadi bali kwa ni mother moja. Nikienda tizi Ruaraka nikirudi, nani amepigwa mchuma.
Yeah.
Unaona? So ilikuwa inafanya nakaa kwa ball, nakaa kwa ball.
Good.
So vitu mingi za mtaani mimi sikufanya.
Inabidi ukae hapo. Sawa.
Unaona?
So unaona kwa hiyo time yote umecheza hizi timu zote.
Yeah.
Ball kuna kitu wase wataka kuongelea.
Yeah.
Unaona hii game yetu na injuries ni kama ulimi na mate. Unapata?
It's true.
Na hizi injuries mara most ndio zi stagnate msee. Unapata umepata injury kitambo urudi kwa team because dunda na uom.
Yeah. Yeah, it's normal, huh?
Anauomia hiyo position yako. Unaona hiyo kitu Shedu alikuwa anadu.
Yeah.
Akuchezeshi lakini ule mtu anacheza anafaa kujua uko tizi, juu ukitoka tizi hapo unaingia tizi tena.
Yeah.
So ukipata injury, Uchali alikuwa na uoma anaingia ball.
Kabisa, kabisa.
Na akiingia na kama alikuwa mentally fit na ako ready
Yeah.
utaingoja tena ilikufikia.
vibaya bro, utaingoja because utapata amechukua na amechukua bila kuangalia nyuma.
Kweli.
So kulikuwa na hizo
Kulikuwa na hizo setbacks. Injuries nilipata hata tukiwa na Posta Rangers. Injuries zilikuwa more. But you see still uko na injury, but coach anakuchomesha ni aje? Itabidi udungwe painkiller. Unaona, tulidungwa painkiller na chale moja tu Oscar iko ako Germany sasa, Oscar Luis.
Part of football.
Sisi ndio tulikuwa top strikers. Juu anaona yeye akona mastriker kwa bench, lakini Umeme tu na Oscar lazima tuanze.
Wewe sindano
Sindano tu ilikuwa yetu mapeni, lakini ukienda kula after game ndio utajua.
after game ndio unajua.
Ndio utajua because so zilicome, but along the way nililearn wachezaji wanafaa learn kitu. Once you get an injury, tafadhali tafadhali give another player chance, because wengi wanataka tukae kwa hiyo glory, ati kama si mimi hatungekuwa kama tulitumika because hawakuwa na namna nyingine.
You take your time.
Wala sisemi wale wachezaji walikuwa kwa bench hawangeweza, they could have, but coach angeweza kuwa na ile trust nao.
Trust kwa
Umeme ana injury, Oscar ana injury, wacha wacheze, because kuna time Oscar alikuwa na injury but mimi bado niko bench, sina injury, niko fiti, but still alikuwa anatumia Oscar. So Oscar alikuwa anachoka sana. So ile unapata Oscar, makocha anataka Oscar acheze game karibu 38 season mzima, too many.
too many.
So kuna balance. Ndio na makocha, mimi ni coach sasa hivi, coach anataka kuwa na winning team yake, but winning team sasa hivi Manchester City kidogo ule mchezaji ako na injury, but see Guardiola kona backup.
Yes.
So as a coach you have to have a backup. So backup yako iko kwa bench. So injuries zilikuwa prone sana kwa career yangu ya ball, which siwezi kataa. Zile nimess up sana. But nilikuwa na injury, but still I was still training. Hebu kuja saa hii mchezaji ana injury. Hii generation. Yuko mtaani ametulia ati mimi na injury. Ukiwa na injury lazima utrain, you have to train ndio kitu ipone.
Exactly.
Wanaza wanakaa kwa na injury.
Na tena una train wapi? You have to train with your club. Unaenda wala una train sasa, wewe una train side nyingine.
Una train same
Ama unaenda kwa gym. Ati yeye ana injury, yeye ni tizi, hata enda tizi. Yeye ana injury. So injuries ni vitu zitakuwa na part and parcel kwa career yako, even in basketball, football zitakuwa. But sasa zile uko na injury, what are you doing? Unaona?
Recovery.
Recovery. What are you doing?
Recovery lazima iko right.
Na unajua ukijiweka nje ati ile ati
Yeah.
Because unaona
uko na injury ati unangoja ipone. Unajua hapo ndo pale wasee wang boots. Juu unakaa hivi unaangalia, sasa ningekuwa nacheza kama wale.
Ndio hiyo. Sasa.
hata si hivyo tu, unaona hata kama hutaki kuhang, sasa ile uko kwa injury na
Unapata ulitoka na
Yeah.
you are not training, una add weight.
Yeah.
Hii injury kama ni especially kama ni hizi joints, haitawahi pona because unaongeza weight iko umezoea.
Yeah, it's normal. It's true.
So kitambo uende tena kwa rehabilitation mpaka iko na joints zoe ile weight uko nayo saa hizo.
Umeongea ukweli. Ndio hiyo.
Bro, ina take kama 2 years.
Wewe
Unaona?
Ndio hiyo.
unaongelea from experience hapa.
Dangerous.
Hizo injuries.
Yeah, it's true, ni kweli.
Yes, hii nimetoka from experience.
Yeah, from experience. Yeah, it's true.
Wewe ni kitu ilikuchapa.
Ni dangerous.
Noma, yani noma.
Yeah, kabisa.
Noma, inakuwaga noma.
Hiyo ndio kitu iliniweka nje. So ni vizuri sasa ile uko na injury, you do something.
Yeah.
You have to work on it.
Sure.
Unaweza kuwa na injury ya muscle for example, lakini si mkono hazina injury. So si strength unatafuta anyway.
Yeah.
Yeah.
Lazima uite gym. In as much as unaenda kwa physio unafanya hizo zake,
But
Yeah.
lakini pia lazima uende gym.
Lazima, lazima, lazima.
Ufanye vitu 1 2 3, lazima ufanye tizi ya movement nini ndio muscle pia izoee na hizo na vigorous
Yeah.
Hiyo ni kweli.
exercises.
na unaona hiyo yote ni ile time kwa nakwambia as a player from a tender age lazima ukuwe na mtu anakumanage.
Yeah, it's true.
Time uko na injury, time uko na do, time hauna do, time uko kwa hiyo umewekwa kwa bench uchezeshwi, ndio at least ukuwe sober.
Yeah. Yeah.
Na
Hiyo mind. Na apart from football, nini ingine unaweza do?
Yeah.
Juu wanasemaga wachezaji hawajasoma ni mafala, unaona?
Yes.
kwanza hiyo kitu umesema ni important sana.
Hiyo sana.
Wewe Umeme kucheza ball ulikuwa unadu nini game ikiisha? Unajua maplayer wengi hawana hiyo.
Ah, okay. Mi nikicheza ball nikiwa Posta Rangers ikiisha
Tizi ikiisha, game imeisha, wewe ulikuwa unadu nini? Because tizi yetu inakuwa tu 2 hours. Hii game yetu.
2 hours. So mimi nilikuwa nimetoka kwa family watu wazazi wamesoma, wali embrace sana education. So after kujoin Posta Rangers nilikuwa nishafanya course ya computer. So nilikuwa nishafanya course ya computer. Budangu ndiye alikuwa ananipeleka mbio. Alikuwa ananiambia, "You don't just play football alikuja kulala kwa nyumba." Aliemphasize sana education. So the moment nilijoin Posta Rangers nikakuja, budangu alikuwa ni best yangu sana mpaka saa hii. Nilikuwa naambia buda, hii ndio mshahara yangu. Unaambia. Then nilikuwa nishamaga mtaani. Buda ananiambia, "So this one you pay rent, this one you go to school." Kama buda huyu anaongea nini? Naenda shule.
Hivyo ndo
Shule.
Si nishafanya course ya computer.
hivyo ndo si ufeel.
Oh, buda ananiambia nini? Nikamwambia nini na sile mimi na now I want to become professional.
Shule tena.
Anambia, You don't just become a professional footballer."
Yeah.
Nakumbuka mzee akiniambia, "You don't just become a professional footballer." Akaniambia, "My son, don't just be a footballer, but be a footballer with a purpose." Na wengi mafootballer wengi wa Kenya ni ordinary footballers.
So Buda alikuwa ananiambia, "Don't just be a footballer, but be a footballer with a purpose." Why am I saying purpose? Aliambia after football you have something, lazima kuna kitu ya fall back to.
Life.
Nikashangaa Buda ananiambia nini? Mimi nataka kucheza ball mpaka nikiwe 40.
Yeah. Hiyo time huwezi ona.
Unaona, mimi niko na bidii.
Haunagi.
Buda ananiambia ndasoma, ndasoma.
Wewe ni hapa tu.
Buda ananiambia start now.
Ukiwa around.
So it took me time kufikiria vile naenda chuo. Ndarudi chuo, unaona? So nilikiwa posta ndo nikachorwa job poster. So I was the only player nilikuwa nafanya kazi nje ya tao. Up to date, zero mo sikia tu zenye posta ati kila mtu ako headquarters. Mimi nilikuwa nje ya tao, nilikuwa Ngara post office. So nikiwa Ngara, I met this old man Aldeli. Alikuwa mdosi hapo headquarters, alikuwa Ngara sijui kuchukua mavitu gani. Akaniambia sasa wewe ndio Umeme na jina yako inasifika sana huko GPO, kuna mtu anaitwa Umeme. Akaniambia ndio mimi, akaniambia ni poa, ukisikia kuja GPO make sure umeniona. So God willing nikapigwa transfer nikaenda GPO. Nikaenda hapo headquarters. Jambo moja afisa akaniambia ni aje, akanambia nataka ufanye kitu. Naona mshahara yako si mbaya. Unalipwa mara mbili, unalipwa ball na unalipwa. Aliona, ananiambia naona pesa yako si mbaya.
Unajua.
Sasa akaniambia boss, kijana, nataka urudi shule. Nikasema huyu na budangu wanajuana ni.
Ama walibonga.
Buda amemtuma.
Chuo. Sasa funny thing ndio unasema mambo ya aspect ya shule inakuja.
Yes.
Unaona hiyo department nimewekwa. Kuna watu walikuwa job night shift. Nilipata vijana tu rika yangu kwa night shift. Sasa dem moja aitwa Vale, best yangu sasa Valerie. Akaniambia Timo ni aje na ali hand over vitu zake za night shift, ashafanya accounts na nini, akanipatia. Nikamsema unaendaje? Akaniambia mimi naingia class. Nikasema class
Nini kunaendaje?
Class.
Ni mind game.
Watu waenda home.
Ni mind game sasa.
Ule man niambia enda class on a serious note, ananiambia enda class. Nairobi University.
Wah.
Anaenda, nikamwambia sio unapoenda kula, ameenda class, hapana, anafanya parallel.
We.
Nikalia wewe.
Evening classes.
Hapa ni noma. Hapa ni noma. Kidogo nikiuliza chali mwingine, ni aje? Mzee Timo ni aje? Natoka niko na class ya saa 2:30 mpaka 11. Huku ni wapi nimeletwa?
Ni noma.
Watu wako busy.
Huku ni noma. So unaona ili ni challenge mpaka nilikuwa tu mahali nikaenda multimedia nikafanya nini yangu IT. So I stayed for 2 years nikasoma. It was hard because lazima ni perform kwa kiwanja, lazima niko na assignments, niko na projects.
Inakuwaga noma.
Maze it was time consuming. Na maliza tizi posta pale railways na drop, watu walikuwa wanashangaa, huyu chali mbona anashukia tao? Because mimi walikuwa wanajua mimi chali umo. Nashuka naingia maeneo na kula vitabu chini ya maji bila watu kumezea. So 2 years later when I'm graduating, ndio watu wanashangaa ala. So nilifanya IT programming, nilimaliza, nikashukuru, ilinisaidia sana. So wherever I'm coaching, hata mwalimu coach, na emphasize sana mambo education, because after football there is life. No, not all of us will become football nini coaches, but through your education you can do something apart from football. Then ama hiyo education ulisomea kitu yote ulisomea, you can unaweza impact lives kwa sports.
Yeah. True.
So si wote atakuwa Ray atakuwa coach, mimi nitakuwa physician, wewe utakuwa whatever whatever hivyo. So education is very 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 important in terms of turning professional football. Lazima uko na kitu una fall back to. Nikimalizia, Zidane ni best, nimekuwa nikifollow Zidane sana. So Zidane life yake, Zidane never went to high school. Watu wengi hawajui. Zidane alitoka tu Algeria akiwa mtu mdogo akaenda France. Zidane alikuwa anapenda kutengeneza hizi mablow dry. Unajua hizi zimeharibika hapo kwao, blow dry anatengeza hiyo mashini. Zidane amefanya engineering vile alikuwa Juventus. Alienda kwa alichukua tutor because ana do, alichukua tutor kwenye engineering. Una imagine uko kwa keja yako, wewe ni millionaire. Umeka jamaa Ray hapa. Ray anakufundisha engineering. So Zidane ako na kampuni, hiyo kampuni zake zinaruniwa na mabrother zake. So kama Zidane hakwenda chuo, lakini alipenda kitu na kuturn professional, alikuwa akiwa Juventus akaamua kufanya engineering. So why not you?
Nimependa venye umearticulate this stuff because
Manze
Yeah.
hiyo ndo main essence ya hii program.
That is true.
Hii program ni about na exit plans.
Yeah.
So unaona wewe exit plan yako ilikuwa instigated na someone else.
Kabisa.
alikuwa challenge
Kabisa, kabisa.
Ilikuwa challenge na kwa hiyo process ukaplan exit yako ya futa mapema.
Kabisa.
mapema sana.
So you see hiyo main essence ya hii program ni ku send two message kwa upcoming players na current players that there's life after football.
Yeah. There's life after football.
There's na hapa nje ni tough kabisa.
Noma.
Yeah, ni kutafu.
Noma.
Especially kama utai make pro.
It's true.
Na hata ukimake pro bado kuna life because we won't become all coaches.
It's true.
Unaona?
I tofauti coaches, yeah.
Pia mi hata tu hiyo kitu amesema manze, unajua Kusoma ni kitu important.
Sana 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 sana.
Na I think for Kenyan football tuko na issues mob. Kenyan football kuimprove, tuna need players who have gone to school.
Yeah.
Ukipewa 10K unaambia huo mzee, mimi nataka 25.
Yes. Exactly.
Yeah, see.
Yaani umejipanga.
Unampea reason.
Yeah, very reason, yeah.
Representative wako akikwambia tunachukua signing fee ya mita, unamshow saa hizi value ni iko hapa kwa 5M.
Yeah.
Wacha ifike huko juu.
Ndio coaches pia tuna challenge coaches.
Yeah.
Juu manze hata mimi sikuwa nafikiri nitakuwa coach. But chuo ilinisaidia manze.
Yeah, it's true.
Kwenda chuo inakupea an edge.
Yeah, it's very important.
Now you see, kuacha kutokuwa na hii plan ni very dangerous.
Yeah. Yeah. Yeah.
Actually.
Yes.
Kutokuwa na hii plan ni very dangerous because let's imagine umequit, unaacha hii ball sasa ile uko 33, 34.
Yeah, it's true, yeah, kabisa. Mm-hmm.
Uko hiyo ni age msee anaanza kuwa na family, msee wengine walishakuwa nayo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaanza kuchase. So unataka kufunza nani? Unaona hiyo statement inaka simple. Umeenda na shule ama ndafunza mtoi.
Yeah.
But ni tough.
It's true.
Lakini utamfunza na nini?
Mm-hmm, mm-hmm.
Because now you have nothing. Hata kama ukinikujia mimi labda niko mahali na mimi ni best yako, umekaa mdundo ni aje mimi nataka job.
Yeah. Yeah.
Nakuuliza uko na nini?
Lazima ukuwe na lazima ukuwe na
It's true, yeah.
Because nakupatia job gani?
kitu.
Any job is no job.
Yeah.
Yes.
Unaona? I have to give you some, lazima nikufix mahali niko sure dunde hata ni fail because at the end of the day I need productivity.
It's true. Yeah.
For whatever na need productivity. So lazima niweke msee ako skill.
But don't you think club zetu zinafaa zilete hiyo aspect ya chuo?
Yes.
Because hakuna haja tu coach mzee na manzee, huyu mzee hajaenda daro bana.
Yes, especially kwa development. Sasa ile watu hiyo wanatolewa chini kwa mentorship program, wanafaa kufunzwa hizi vitu.
At early age.
Club zetu haziwezi not unless wako na structure refu mpaka academy.
Yeah.
Unaona club zetu ziko tu pale juu. Ni senior na ni senior, they don't even have na hiyo chini.
Yeah, kabisa.
Unapata?
Sisi
It's true.
So hawana hiyo saa ya kuanza kukupatia na mentorship program.
tunangoja tu wachezaji wafike hapo.
Hawana hiyo saa. You are here to give us results. Now we need it either way. We don't know, we don't care how.
But me as a coach, si story ya result manzee haimatter. Mimi natambua process.
Yeah.
Process.
Hapa kwa process ndo kila kitu iko.
Ray,
Wacha nifukuzwe job lakini hii process
tunapigaga na wewe story sana.
Mm-hmm.
Nataka kuuliza utatoa wapi time ya process za ile pressure imemount mpaka unachezesha wachezaji unajua wako wana play safe.
ni important sana. Mi nataka kuwa creative.
That lose job.
Na I think ungeniuliza mi singekuwa coach leo. Hata nikwambia I think mi sikuwa nataka kuwa coach.
Because the pressure is too much.
Na guess
Lazima tu understand makoch pia.
So sijui time gani Umeme ulifeel utakuwa coach.
kitu important kwanza before Umeme aseme part gani alifeel atakuwa coach ni ile ni poa to understand who player off the pitch atakuwa nani.
Mm. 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 Mm-hmm. Very.
US naona unajua wengi si tumetoka mtaa, wewe umetoka Ziwa, si mtu kama mimi nimegrow Kibera.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kocha anamalizana nawe kwa pitch, but uko na hours mob ya kukaa home. Juu kwa pitch si uko ni 2 hours.
2 hours tu.
2 hours.
Hizo time nyingine huyu mchezaji anafanya nini?
And what next? Nafanya nini?
Eh? Kama ni coach yule ako concerned as a parent, as a guardian, juu mchezaji unanida perform.
Yeah.
So time ina matter sana hata si kwa field. Juu wewe unakuja unamtoa mbio kumbe hakulala.
Good.
Ama ametesa huko, wewe umeng'ang'ana na drills, unashindwa na hii drill mbona haiwork? Kumbe mchezaji hayuko ready.
Kweli, kweli.
So hapo unaweza elezea ni jukumu ya coach kuwa concerned off the pitch na player, ama unangoja tu yeye afike kwa pitch?
You get results.
Si analipwa?
Good.
Analipwa.
Hiyo analipwa inakuwa nini mbaya sana.
Yeye analipwa.
Analipwa ni mbaya sana.
Journey yangu ya kuturn coach ilikuwa funny sana because nikiwa Qatar, after kutoka UK nilienda Qatar. So nikiwa Qatar nilikuwa na Almakia. So Almakia kulikuwa na program ya kama hatuko game wako na academies, nilikuwa naongea wako na academies now, kama tuko game ama hatuko game tunapelekwa kwa zile academies ku mentor wale vijana. So hapo ndo nini yangu ilitokea, hiyo coaching, hiyo passion ilitokea hapo because one of the Filipino teammates ananiambia, "Eh, mzee umeshinaje? Eh, uko poa. Mazee, hebu fikiria hii kitu. Mazee uko tu poa." Hata one of our teams anasema, "Eh, uchali huyu Mkenya yako na potential." Sikujua niko na potential, but nilikuwa naongelesha watu hiyo wanajua. So watu hiyo wakienda hiyo wakienda home wanasema, "Eh, anaambia buda ule one of the players wa Almakia nini." Nikaitwa, niambia ni aje. So kila Wednesday na Thursday Tutakwenda kucoach wale watu. Sikukuwa na knowledge yote ya coaching myself.
Wewe umeingia tu na ile situation zako zenye umereach.
Niliambiwa kesho wewe ndo unachukua under 9, under 9. Under watu wanasumbua.
Ina inakuwaga noma, inakuwaga noma.
So alikuwa sasa niambia just enjoy yourself, usikuwe na pressure. Unaona? So nikiwa hapo ndo sasa ndo hii mambo ya YouTube ikaanza kutokea. Ili sasa niende nichambue drill gani bora na unajua? Because sina knowledge.
Kweli kweli kweli. Wewe unachezaga tu ball.
Kumbuka sina knowledge, wakaniambia pana nao. Nini wanakuja Qatar in 2 months time, Liverpool. Liverpool wanatuma ma coach. But sasa coaching yao ilikuwa inafanywa na Kiarabu. So kitu ilinisaidia ni mimi nilisha kwa UK. So the moment nimetoa wala ami nimekuwa UK London nini Liverpool ndani kwa nimekuja, akaniambia ah, wewe sasa tutakuwa kwa nini yetu hapo.
Wanaelewa English.
So wale wakifanya nini wakikocha wale jamaa, mimi nilikuwa niko upande ya Kilami ndio nashikanisha. Ilikuwa basic, ilikuwa tu basic. So basic nika hapo pole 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 ndio za ball injury nao ikakaa, mimi pia nikiwa Qatar noma nakalishwa nje, lakini ndio ilikuwa inatoka. But you see, at the end of the day nilikuwa nataka kucheza ball.
Yeah.
So ndo nikatoka nikienda kuanza career yangu nikienda Abu Dhabi. Abu Dhabi pia nikacheza ball for some time. Then from there ndo nikaamua kurudi Kenya because injury ilikuwa ishaleta shida, mguu imeleta noma, yani body imekataa.
No.
Kuja Kenya Mathare, sign Mathare. Rudi Mathare. Ndio makocha utasikia tu area amerudi Kenya, Umeme iko area wanataka striker.
Simu inapigwa mbaya.
Nilikuwa nishaacha ball. Lakini ilibidi tu niende Mathare.
Wewe umechukua rest.
So coach Salim alikuwa hapo, Kumbi alikuwa hapo, Kimanzi alikuwa hapo. I did my best lakini boli yetu ya Kenya iko poa. Unaona? Hatukupelekana poa because now nimerudi mimi ni professional footballer. I know my rights.
Yes. Yes.
This is what I want.
Yes.
This is my package. Makocha wanajama. Lakini wewe jama
Hapo
Uko way too high.
naye kalishwa nje.
mtakosa, hapo mtakosana. Hapo mtakosana.
Kata kidogo Boniface nikakutana na Bonita au mimi niko na Boniface Zambani. Yo umeshinda FC anataka striker, mimi FC. Wacha nifike huko. Bala Belua. Noma. Noma, watu wanapatiwa soso. Nimetoka mahali nilikuwa na drive gari yangu mimi mwenyewe. I used to drive my own car. Najipeleka tizi narudi.
System iko poa.
Unafika hapo unapanda gari, unapanda basi.
Na hii unajihumble tu, unajihumble lakini unaumia.
Jamaneni. Haiwezi. Kaka hapo kaka na huyo Mburundi jini huyo Mburundi alikuwa hapo huyo jini nani yule. Jaribu kumsikiza akaniambia, nasikia unaitwa Umeme. Umeme unajua nasikia Umeme, nasikia Umeme ni stima ni moto. Wewe naona unakimbia sana. Tulikuwa kwa mabesti. But unfortunately I could not sign the contract because mimi na Shikanda tukupelekana poa. I respect him. Tulikatao. Unajua vile unasema unapatia na breakdown. This is what I want. Shikanda anashtuka. Unajua anashtuka anaona hapa noma.
Ni kubaya.
Hivi naambia nipatieni hii mimi nicheze.
Na ndio value yako.
Na niko na injury na mlishughulikia mimi ndapiga hii ndimu. Sikusainiwa. Boni akaniambia ni aje ama fire mkusumbua. Chukua timu ndogo ndio hiyo. FC Youth. Sasa unaona bali jua ni journey ya coaching ilianzia hapo. FC Youth nikafanya fit sana na Boni wakamaliza namba 3 hapo because of chapa ile tashi.
Bede walikuwa poa, walikuwa poa, walikuwa poa.
Tulikuwa fit sana.
Hiyo na Goriut, FC na Goriut ilikuwa.
Because now mi pia Boni alinitumia mimi nimeleta professionalism, nimekuwa majuu, na experience watu hii.
Yeah.
The funny thing is sasa tunaongea watu karibu sita walinikoach wako KPL wote.
Kina Uburu.
Wote maana ni Austin na Kogoro.
Uburu hata uko pro.
I coached him.
Mao.
I coached them.
Ilikuwa timu poa.
Wako nini sasa hii? Unajua ndo nikatoka nikajoin Musa Otieno. So nimekuwa na Musa for 5 years. Mazee ile knowledge nimepata pale. Mimi hawezi niambia pale. Nimekanusha lini najua structure. I cannot sasa hii Mungu akini bless. Na do. I start my own academy.
Legend.
Nimekuwa na Chali nimefanya job na Boni.
Oh, mzee.
Boniface Ambani nifanya job na Musa. My friend vitu nimelearn na watu. Sasa hii tu nikipata ati sponsor. Mimi nafungua nini yangu viti sana. So I know what it entails to start a project. Ni nini tunahitaji kubadilisha boli ya Kenya. We need to start from the grassroots. Sasa hii nikimalizia sasa hii our striker is aging. Olunga is aging.
Hatuna striker.
We need to look for another striker.
Hatuna striker.
Naona Omala anakuja, he's coming very good, namcheki, lakini mimi as a striker, I used to be a very angry striker.
Yeah.
Nilikuwa striker nataka mabao. But this guy ana lack kitu. Bado kuna kitu anafaa learn.
Sasa hiyo
Anafaa kuwa na ile njaa ya kufunga bao, njaa. Na hiyo striker Olunga ndio hiyo anaenda inaenda ikiisha.
Ah, imeisha, imeisha.
No, if these guys are mtu kesho Mr.
Ni kubaya.
We are in big shit.
Tuko na problem.
umekwama.
So if we don't tafuta striker sahi between now and 2027 tuko na shida.
Na sasa before umalize, Umeme kama yuko ground anafanya nini?
Yes. Kama siko ground side, kama si coach, kama sifanyi nini, mimi ni family man, niko na nimeblessiwa na watu watatu, na dem, ndio Charlie na dem, mademu wawili.
Ama ucoach, ama uko kwa pitch, nini nini?
So kama si coach niko na familia, kama si coach mimi nafanya mentorship programs. Niko na best zangu wataniita niende nifanye kuongea na vijana. I just need to go and talk to them because lazima niwaambie ukweli.
You don't wake up in the morning and become a professional footballer. So in between kuna process, vile alisema kuna process. So hii process kuna challenges, kuna rejection, utakataliwa, kuna denials. Hey, are you ready for this thing? So before you turn ndio ukuje sasa uende Europe, kuna vitu umepitia hapo.
Yeah.
So you have to prepare them mapema psychologically.
Mob sana.
By the time anafika kule jombe, yule kocha Umeme aliniambia kitu. Ndio hizi vitu napitia. So don't, au makocha wa sasa unaona makocha wanadanganya wazazi. Ndio mtie kwa poa mtie. No, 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 no. Tell tu mzazi ni aje huyu mtoi is not going to be a footballer. Mwambie tu kweli.
Yes.
Huyu mwambie tu wacha boli iko tu kumsaidia akate weight.
Life teachings.
Huyu is be a very good professor, atakuwa pro, atakuwa daktari mzuri. Mimi kuna wale I coach.
Yeah.
Kuna wale I do coach. Nishaambia mzazi, this is not the it's not going to be footballer. Hatakuwa. Because nishaona.
Ushaiona.
Right now nafanya na it's self taught, nafanya sociology kwa mtandao. I need to go back to school. Nasoma sociology. Why am I doing sociology? Lazima nijue kuread ile mind ya yule mchezaji. Mimi nafanya na jini mimi mwenyewe. Go to the internet, siku hizi ni bure.
Yeah.
Google, soma, I read. Nilisema nataka kuwa coach. Why? Now I want to jibu Ray.
Yeah.
Why do you want to become a coach? Nilirudi Kenya nikazunguka kwa academies mingi, niko na yenyewe kwa makocha wako na shida. Makocha wengi hawajasoma. Now, I want to be a different coach.
Well.
Nilisema, I'm not just a coach. I want to be a different coach. Why am I want to be a different coach? Because I want to coach these kids and I want to mentor them. Academies mingi, they are, hakuna mentors. Hakuna mentors. We coach and they go home. So I do and nafanya vitu very, very, very different from other coaches. Yes, I coach, but niko na time yangu in between. I do coach and I mentor them. Very important. Kutoka under 10 to under 18. By the time anakuja kutana professional football ama 15 years, mazee tunaongea story nyingine. So that is why I wanted to become a coach, a different coach from other coaches. We need to do a lot of research. Utaamka tu asubuhi ati watu wanakupraise ati Ray, yule Ray akipatiwa Kibra. Ray needs, bali Ray yuko, he needs to do a lot of research.
Yeah. A lot of work.
Watu wasikupraise tu, inafaa yani nini yako, record yako ina kusell. Because coaching now ime advance. Kina Mourinho ako na sijui degree sijui Mourinho si coach tu, ako na sijui degree ya nini.
Mbaya sana. Watu wamesoma man.
So if Mourinho can have a degree, why not me?
Sasa wasee wana watch, wasee wata watch.
Yeah. Yeah.
So msee labda akitaka kukupata, njia za kukupata.
Oh,
Social media ama company, kama uko na company mahali nini ya mentorship hizo vitu.
kuna social media. So Instagram Coach Umeme. Unajua, I'm not that active kwa Instagram, niko active kwa Facebook. So ukitaka kupata kwa Facebook Timothy Umeme, unanipata hapo. Life yangu ni coaching. Ray atawaambia mimi sina story mingi, coaching, mentorship. Niko tu Instagram, Facebook.
But kitu inanibamba ni from your experience, journey yako ya football, apart from football, education, hadi sasa pale umefika, ni from hata umeongelea mambo ya kufanya research, ni kuequip our future.
Yes. Yes. Yeah. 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 Kabisa.
Kuna unaona tunaongelea mambo ya kumentor future, inaanza na sahi.
Yeah, manze.
Share your good stories,
Hiyo.
Yeah.
bad stories, pali sasa you learn from them.
Yeah, it's true.
Ni wapi ndo wewe ulipata understanding ya breakthrough?
Oh,
Hiyo itasaidia mtu hapo.
most naweza sema nilipata nikiwa majuu because nilikuwa na coach mmoja anaitwa Ronald Kelly. Ni coach nikiwa Qatar. Anatoka Ireland. Mazee, brilliant coach. Najua brilliant. Alikuwa ananiambia, nilikuwa nashindaga most of the time, nilikuwa nashindaga kwake. Kwa sababu alikuwa ananiambia, walikuwa wanaitaga Timmy. So Timmy ni short name ya Timothy. But Timmy kwa Walami, Timmy ni kajamaa kadogo, mtu mdogo. So alikuwa ananiambia Timmy, alikuwa ananiambia you have a lot of potential. Hata kwa timu unakuja unaongea nini nini. So when you stop playing football, make sure you go back to school. At the end of the day, pia mimi ni motivator. No, motivation speaker. I do a lot.
Inspirational.
Ukiniita mimi nakam naongea. Na hakuna mahali tunachambua kwa kitabu. Nishapata platform, najua nini naenda kuongelea. So nimefanya, nimekuwa Korogocho, nimefanya hiyo mentorship, nimekuwa Kakamega, nimekuwa Vihiga, nimekuwa Kiambu.
Ngoro upewe topic.
So niliitwa na clubs fulani, there went there, unaongea. So but before uanze, lazima uanze na life yako. Wewe ulianzia wapi? Then sasa unakuja sasa into real life. Unaambia huyu jamaa, yeah, this is what football is going to do to you. Unaona? Because mimi niwaambia kama nilitoka kwa mtaa, one of the dangerous mtaa in Nairobi, and I made it through, why not you?
Kweli, hiyo ni
Unaona? So anybody, kila mtu yote anaweza toka Kibra akakuwa kitu.
true.
Watu, okay, Kibra itasemekana iko na jina, but kuna watu Kibra wako na potential. Wanaweza chukuliwa tu wakiko mahali, they can be great people.
Naona rebrand hiyo area.
Hata hivyo vile umalize, unajua mimi niko inspired sana na mzee.
Yeah, they are great people. Yeah.
Tulikuwa tunaye Daro, na sikuwa najua ni mzee anasoma sana. Hata mimi napenda kusoma.
Sasa nimeelewa kwa nini Umeme alikuwa analala, lakini swali ikitoka anajibu.
Yep.
Lakini amelala kwa dari,
Anaruka naye.
Baya.
lakini akiulizwa swali alikuwa anaijibu.
Nilikuwa najibu juu nilikuwa na overnight yani.
Sasa nimeelewa. Already ame go through.
It's true. Kabisa.
Na hiyo ni kitu important sana hata kwa life.
Yeah.
Una go ahead of the game. Fanya homework.
Yeah, very important. Ukiongelea mambo ya rejection, it's not easy because sasa hivi ukiangalia, ukicheki vizuri, majority watu wana dedi ni machali because ya depression. Amerudi mtaani, anakataliwa na society. So makochi naye again, here is how you come in. Unajua tu mtu yeye ako na low self, huyu mchezaji ako na low self esteem. Watu hupenda kumock. Hiyo mocking siku hizi is not a joke. Kwa mock mtu, kesho mtasikia alienda akajitupa kwa barabara huko. Unaona? So you as a coach, tafadhali make sure umekuwa karibu na ule kijana ama au vijana. You have to put them, lazima uweke karibu, waongeleshe. Si lazima utumie chapa, but waongeleshe. Kuna churches zinafanya hizo mentorship programs, unaongelesha and all counseling and all that stuff. But you wewe mwenyewe, mimi nasema mimi nafanya research on my own. Unaona? So nikishasoma, now I come to the ground, I implement it. Naona mchezaji ako na low self esteem, ako na shida home, na mimi najua ako na shida home, so I have to talk to him. Lazima ni empower. Unaona? Because hii rejection hakuna rahisi, because unataka kuturn professional footballer, hapa katikati unakataliwa, unakuwa denied. So wewe as a player, wewe as a coach, what are you doing? Unaona? Sawa sawa. So hapa ndo unaona mchezaji anakuja na chabol mapema, ni kwa sababu hakuna mentors hapa, hakuna mtu wa kumguide.
Kuna link inapotea.
Kuna link inakosa hapa. So you as a coach, wewe pia usikuwe part of the nini, of the solution of the problem. Huyu anakuwa mock, pia una mock. So tafadhali macoach, tusaidiane vijana hapa nje. Mimi football saved my life. Kama si football ningekuwa si statistic, ningekuwa story nyingine. Sina kampuni, but it's something iko kwa pipeline. Yeah, it's very iko kwa hiyo, siwezi danganya, iko kwa pipeline. Though mu huitwa mahali I go, hata shule nimekuwa Ngara Girls. Unaenda shule madem, you talk to them. Unaitwa, you say something. Football ni kitu poa sana. It is ni kitu inaweza change life yako. Football can change life yenyu, yako, ya familia yenyu, community, unajua. So one talent can change a whole community. One talent is change a whole community. Unaona? So mshukuru because musema hii mgongo ya right ndio ilijengea budangu keja. Ikimalizia nilijengea budangu keja 3 bedroom house ushago, iko privilege. Sijajenga nyumba yangu lakini nilijengea budangu keja. Mother did 206, but because of football nilikuwa narudisha budangu shukrani, ndio shukrani nilimpatia nikiwa majuu.
Basi.
So nafunga bao, bonus zikikam send mzee anajenga nyumba iliisha. Kitu budangu alichukua simu akaniambia, "My son, najua sikukufanyia a lot when you were playing that football that time," because budangu pia alikuwa engineer, ana travel sana dunia. Aliniambia asante kwa kunijengea retirement home. So muambia, naambia vijana mali huko, wherever you are, maze, ball is a change life yenu. So ball is a change life yako, ball life ya familia yenu, but it will take you wewe mwenyewe mali yuko ku decide. You have to decide this is what I want to do. Unaona? So mimi nilisha decide way back, this is what I want to do. Now nimeacha ball, niko kwa coaching, niko kwa mentorship programs, niko kwa ministry. Unajua niko nafanya job na Deliverance Church moja upande wa ministry ya youth. So lazima tu chip in kwa vijana. So there, it is now or never.
Thanks wasee manze, tumekuwa na show fiti sana na I hope uko inspired venye tuko inspired. Kama mimi niko inspired, wewe unaweza kuwa inspired zaidi. So tumefurahia sana, tunashukuru Umeme kwa come through. Ni kitu great. We need to give back to the community. Now there is no better way than kureach wasee through life experiences. So I hope mta watch manze, na mta watch na keep it locked. Thanks manze.